Kama nilivyowaambia, sawa? Leo ndio siku maalum. Ndio ile siku ambayo siku ya kusherehesha sasa, unajua? Ehe. Kwa hiyo hapa inabidi mnisikize mimi na mimi ndio kila kitu. Sawa? Maana uje huyu ndo anaolewa, lakini amekaa kimya atafikiri vile mtoto wa kuomba.
Ngoja mimi bi harusi nianze kuweka tena macho juu juu, niongee sana haiwezekani.
Hii harusi yako inabidi na wewe utoe mchango. Na maana wewe unaolewa mtu ambaye
Mchango nitatoa.
toa sasa kama maneno mawili matatu. Sikiliza, huyu anaonekana huyu anaolewa lakini hajui anaolewa vipi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mdogo anaolewa ndio. Sasa hawezi kuongea, wewe unayajua, wewe ndio unatakiwa uongee na mimi. Huyu yeye anasikiliza, amemaliza. Sasa sijui masuala yako atoe mchango, anatoa mchango gani? Anaolewa mwingine, anaolewa yeye.
Na wewe nikwambie kitu kimoja cha msingi. Jola la mwisho hili, jola la mwisho hili.
Kimoja kwa sababu gani?
Sala inabidi ziwe tatu.
Tatu kwa staili hela yenyewe ndogo bwana.
Mambo pambe.
Nyinyi nini bwana nyinyi?
Mimi mwenyewe nina marafiki zangu. Kwa hiyo mambo yanatakiwa yawe pambe.
Marafiki zako sio wanachanga hela zao. Wanunua vidola vyao sio watakuja navyo kwenye shughuli. Lakini sio maji hela itoke hapa, hela fungu itoke hapa, eti kutushonea mashoga zako vijola, kukwambia nani?
Huwezi kuwashonea marafiki zangu. Yaani mimi nakuwa na marafiki zangu, naye huyu anakuwa na watu wake wa pembeni.
Huyu kijola chake kimoja, mashoga zake watachanga hela zao, watanunua vijola vyao. Mimi peke yangu ndo nitajishonea suti tatu.
Ah, we tulia. Oh, ushone suti tatu wewe ndo unaoa au?
Mimi si ndo mkubwa hapa.
Huyu hapa ndo anaolewa, ukubwa wako wewe. Usilete maneno, sawa?
Sasa mimi kama kiongozi sasa wewe uolewi. Sasa uolewi.
Sikiliza, ataolewa. Kwani wewe ndo unamuoa?
Basi mimi nitaenda.
Mimi si ndo kila kitu. Mimi ndo nimepokea mahali, mimi ndo nikataa kupokea mahali na ndo nimepokea mahali.
Wewe kila kitu wewe ndo mtoa mahari. Wewe ndo mtoa. Sikia nikwambie kitu, binti yangu. Huyu maneno yake mengi, anapenda sana hela za bure bure huyu.
Maneno yake mengi, anapenda maneno ya bure bure, wewe chizi.
Kwa hiyo samahani, naomba niulize.
Subiri wakoko wakue, afu ndo ujipangilia mahari uchukue wewe.
Sasa nisikilizeni hapa tuelewane.
Mahari ya binti yangu.
Sawa, ningojeni. Nakuja. Sitaki uondoke hapa. Na wewe msitaki muongee umbea wenu hapa kwa sababu mimi sipo.
We nenda basi, kamlete, mbona maneno mengi?
Nakuja. Acha acheni mapepo.
Sikia binti yangu. Huyu mwache jinsi alivyo.
Yaani mimi
Mimi ninamjua anapenda sana vya bure huyu. Kamseleleko huyu. Kwa hiyo wewe na wewe utulie.
The time I stand a minute in the love. It's close to me. It's close to me. Oh, kuola. Jamaa kufika alifika, nimeenda wapi leo? Poa tu. Tusikilizie hapo nye shega mbona. Ningekuona mimi na wewe, nijue hali yako mpenzi, nifurahie. Mjomba.
Vipi?
Safi mjomba, mbona kunja sura hivyo?
Ah, unajua. Utamu utamu.
Utamu.
Utamu utamu utamu.
Wewe miangu utamu utamu kolongera wataalamu chamulile gwe.
Sasa bwana.
Bwana mjomba, niambie mjomba wangu.
Sikiliza.
Mkwe ba mkwe nao.
Mjomba, umeona hii? Umeona hii?
Nimeona mjomba.
Huyu anaitwa Shujaa.
Shujaa.
Sababu mimi nakujua mjomba wangu wewe, nakujua kabisa, yaani nakujua kwamba wewe domo lako kwanza aibu. Mjomba, kinachokuponza ni aibu. Nimekuletea hii ili uwe shujaa kama inavyoitwa shujaa.
Sasa shujaa hiyo ndio vipi?
Ah, yaani hii unakata papa. Alafu unakaza. Usipunguze.
Ah, kwa hiyo inatoa aibu. Kwa hiyo inatoa aibu. Mimi nilikuwa sijatambua. Nilikuwa sielewi kama unatoa aibu. Sasa kama unatoa aibu mambo si chamulile haya.
Taratibu. Uwe shujaa.
Ah, kweli? Hiyo imeisha, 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 imeisha.
Twende sasa, twende sasa.
Sasa si unisikilize na wewe mbona unakuwa hivyo? Nipe hata dakika moja ya kukaa pembeni kwa nisikilize mjomba. Pombe pombe pombe. Pombe. Pombe na kunuia mimi kweli nina aibu. Lakini naenda huku naenda na mjomba wangu, kuna wako kibao, sijui kuna akina nani hata sijui. Naomba nikifika pale nisitukane tukane, nisitoe maneno ya ajabu.
Baba kunwa.
Nikifika pale nanuia, nawe linuie kama bangi, bangi linanuiwa wenzako. Unafanya bangi ni bangi huwa nifanyeje? Kwa hiyo hili nanuia pombe nisifanye mazingira mabovu. Pombe ni pombe, nisiwe ili mgaigai, nikifika nitulie. Niache nipige pafu. Niache nipige pafu. Ah, nimelipiga. Nimelipiga. Ah, nipige kwa huko, ishuke. Ah, imeshuka. Nakubali mjomba. Unatupa. Sasa sisi vile vile ni unipe nitie mimi mfukoni.
Twende sasa.
Sasa inabidi utangulie ndo mjomba ukishika kamivu toka noma.
Natangulia.
Na nyimbo nzuri ukiimba fresh.
Nyimbo ya nini?
Zama pambio.
Mjomba, ana ushale ujue.
Sasa si mapambio?
Tuende ushalewa.
Twende hata utu inaenda tu. Nakumbuka Michael Jackson. Suruali yangu imetoboka mjomba. Hapa suruali yangu imetoboka hapa nikikaa vibaya hapa unaweza mwanamke. Mambo alichonipa nimebangua,
Mimi nimekupa nini?
Mmenipa nipa tu, lazima najua mmenipa nipa tu.
Unawaelewa hao? Hebu ngoja tuwaulize. Haya wewe, samahani. Karibuni.
Tumekaribia, sema huyu hapa mjomba.
Mjomba.
Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa mjomba.
Mjomba wangu huyu samani kwa kuchelewa na samani kwa kuwa hivi eh. Eh. Oya ndio huyu.
Sasa sikia kwa huku naenda huyu hapo.
Ah, tuwe fuata taratibu.
We tulia kwanza. Wewe sikiliza. Wewe hakuna kuuliza. Huyu ndo mume.
Eh.
Shogangu, umefeli.
Sogea kwa huku.
Bwana. Fuata taratibu.
Nikuulize swali. Siku ulikutana naye au ndo mara ya kwanza analetwa hapa?
Bwana hawa nao walikutana bwana, si mlikutana hivi?
Mimi nashangaa kama hatujui.
Wewe usimlazimishe mtoto, umesikia? Naomba kuwa na adabu. Tulia nimuulize kitu kimoja kimoja, afu na wewe utajibu. Sawa? Ulishakutana naye kuongea naye?
Sijawahi, ndo mara ya kwanza.
Ndo huyu.
Sasa mara kwanza vipi wakati mimi tayari fresh, mbona unakuwa hivyo na
Wewe
Ngoja.
wewe?
Wewe unataka kunizalilisha?
Mimi unijui?
Nakuuliza unataka kunizalilisha?
hujui mimi ndo kwa mara ya kwanza nakuona.
Unataka kunizalilisha na kuuliza? Unataka kunizalilisha mbele ya kikao hiki eh? Wewe hujamuona huyo?
Mimi unijui?
Hamjaongea?
Yaani wewe shida yako unapenda hela.
Mjomba basi. Mjomba basi usilie.
Mimi unijui mimi nanijui? Wewe unijui mimi?
Yaani mjomba unaniletea mwanaume gani?
Kwani
Sasa ni hivi, sikiza.
Wewe unijui mimi?
Hichi kikao hatukiwezi, tunyanyuke.
Bwana mimi nimekupa shilingi 40,000 yangu naitaka.
eh?
Naitaka shilingi.
Sasa ile hela vipi?
Utajua wewe, malizana naye.
Anataka sasa ile hela
Twende mama twende.
Sasa mimi nataka hela yangu.
yake sasa. Hela si umechukua wewe?
Mdai huyo huyo.
Ah.
Mama, namna ile. Namna ile mjomba unataka unikatae shilingi 40,000 yangu mimi nimeweka pale mjomba. Mimi mjomba nimeweka shilingi 40,000 yangu usinifanyie mimi sina akili mjomba.
Sasa mjomba tufanye umenikopesha ile.
Wewe koma nimekukopesha mimi siondoki hapa. Hapa. Yaani siondoki bila mke. Hapa mimi nimekwambia siondoki bila. Yaani hapa nitaleta zogo, nitabeba nyumba niondoke nayo Marekani, nitatulia hapa hapa. Alafu utaniona mimi kwamba mgaigai. Unanijua? Unanijua mimi pamoja cha kuzimua akili hapa, akili yangu imepagawa. Nimenata. Wewe usilete habari lako. Wewe mjomba unaenda wapi? Mjomba. Mjomba unaenda wapi sasa? Mnaletea ugaigai. Mmenidhulumu shilingi 40,000 yangu, mimi siondoki hapa. Nitakaa hapa hapa na hichi kiwanja nilichokalia nitakata nitakiuza. Cha mzimu umenipa mwenyewe cha mchanganyo, sio kisimati umeenda kunichukulia kwa Oscar, umeniletea mnivuruga mwenyewe. Usingeenda kunichukua kisimati pale mimi ningevuruguka. Nishapagawa. Nishapagawa. Mjomba nimekwambia niletee zigo hilo. Kama mjomba leo nikinyima basi zigo hilo unaondoka kwako wewe. Mbona nimeganda hapa hapa muda mrefu peke yangu? Ameenda kuniwekea kikaoni na waletee mke. Sio mbaya, ngoja nilale.